Mwaka wetu wa kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu. 17:7 neno lasema hivi: Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunya katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
And after a while, the brook dried up, because there was no rain in the land. Then the word of the Lord came to him. Arise, go to Zarephath, which belongs to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow there to feed you. So he arose and went to Zarephath. And when he came to the gate of the city, behold, a widow was there gathering sticks. And he called to her and said, Bring me a little water in a vessel, then I may drink. And as she was going to bring it, he called to her and said, Bring me a morsel of bread in your hand. And she said, As the Lord your God lives, I have nothing baked, only a handful of meal in a jar, and a little oil in a cruse. And now I am gathering a couple of sticks, that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die. And Elijah said to her, Fear not, go and do as you have said. But first, make me a little cake of it and bring it to me. And afterwards, make yourself and your son. For thus says the Lord, the God of Israel, the jar of meal shall not be spent, and the cruse of oil shall not fail, until the day that the Lord sends rain upon the earth. And she went and did as Elijah said. And she and he and her household ate for many days. The jar of meal was not spent, neither did the cruse of oil fail, according to the word of the Lord which he spoke by Elijah.
Amen. The word of God. Tunazungumza habari za kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hadithi hii ni hadithi ambayo tumeianzia kati. Ni hadithi ambayo ilikuwa na mambo mengi yaliyofanyika. Israeli ilikuwa imetenda dhambi, ilikuwa imekataa kumtafuta Mungu, ilikuwa inatafuta miungu wa Baali na Ashera. Basi Mungu akaghadhabika, na kwa sababu ya ghadhabu hiyo, kupitia nabii Eliya akatangaza njaa Israeli kwa miaka 3.5. Na njaa inapoanza kuna jambo linafanyika. Mungu alikuwa amemwambia Eliya aende kando ya kijito fulani, na pale kando ya kijito akawa anamtuma kunguru. Kunguru akawa anamletea nyama, akawa anamletea mkate na anakula, na akimaliza kula anakunywa maji kwa ule mto.
Basi Waisraeli wakawa bado wamezidi kumwasi Mungu, hawajatubu na kurejea kutoka kuabudu miungu, wakamrudie Mungu wa kweli. Na Mungu anazidisha ghadhabu yake na adhabu inayotokana na hiyo ghadhabu. Anamwambia sasa, the brook is also going to dry up. Walikuwa wamekosa chakula, lakini kwa sababu yako ya mto kuwa hai, na wao walikuwa wananufaika na watu wengine. Sasa ninataka nikaushe na hiki kijito pia, na wewe hautakaa hapa tena, kwa sababu huu mtumishi wangu ninakutuma nje ya taifa la Israeli, Sidoni, na pale nimemwamuru mtu kukulisha. Na basi anamwambia ni mjane, nenda Zarefethi Sidoni. Anapotoka kuenda Zarefethi, anapoingia katika lango la ule mji, anapatana na mama mjane. Basi kwa ufunuo wa kiroho anapata kumtambua, na yule mama anafanya kuokota okota vijikuni vichache, aende apike yeye na mwanawe wale chakula cha mwisho, kwa lugha yake mama wafe, maana hakuna tena suluhu. Na basi Eliya anamwambia, naomba kikombe cha maji. Mama anapotoka kuenda kumletea kikombe cha maji, Eliya anamuita tena, anamwambia naomba na kipande cha mkate pia. Huyu mama anamwambia, hakika jinsi Mungu wako aishivyo, hamna lolote lililosalia kwangu, ni kijikombe kidogo tu cha mafuta na unga. Nami nilikuwa natafuta kuni nipike chakula cha mwisho tule, tusubiri kufa jinsi wengine wanakufa. Na Eliya anamwambia usiogope, anamtangazia neno la Bwana. Anamwambia wajua nini mama, Mungu asema hivi kwamba mkebe wa ngano hautakauka wa unga, na kikombe cha mafuta pia hakitakauka. Tutakula na kunywa siku zote mpaka Bwana atakaporejesha nini? Mvua. Mama anatii, nashukuru Mungu. Anatii, anamletea maji, anamwandalia kwanza mtumishi wa Mungu chakula kidogo, anakula, kilichosalia anaandaa na nyumba yake. Na tunaambiwa wakala wakunywa siku zote hizo mpaka pale Bwana aliporejesha nini? Mvua. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini kutokana na hadithi hii? Maana pana nyingine pia ambayo tutaisoma kabla ya kumalizia ibada ya leo. Hawa wawili ni watumishi wa Mungu. Mmoja ni Muisraeli, mmoja ni Msidoni. Na palikuwa na watu wengi ambao hawakuwa Waisraeli lakini waliomwamini Mungu wa Israeli, na huyu alikuwa mmojawapo. Eliya anapomfikia mama huyu, hamwambii mimi ni mtumishi wa Mungu, la. Anafika na kumuomba tu maji, alafu anamuomba na kipande cha mkate pia. Na huyu mama anamwambia jinsi Mungu wako aishivyo. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Imegharimu Eliya macho ya kiroho kumtambua mama, na imemgharimu mama macho ya kiroho kumtambua nani? Eliya. Anamhusisha na Mungu wake, na anajua ni Mungu aishie, na anamwambia jinsi huyo Mungu aishie aishivyo, sina chakula kingine cha kukupa. Na Eliya naye anamjibu pia kwa lugha ya Mungu, anamwambia Mungu asema hivi, na mama anapata kufanya nini? Kumwamini huyo Mungu wa Eliya. Wajua, hebu fikiria sasa hali kama hiyo ya njaa na ukosefu. Wacha nitumie hali ya sasa. Wakenya wanalia sana uchumi wa Kenya. Alafu panatokea mtu mmoja ambaye hata si Mkenya, ukimwangalia labda ni Muhindi. Alafu anakuja anakuambia kule India kumejaa njaa, na anakuambia vile Mungu anasema, anakuambia sasa, ndugu yangu Anthony, umeweka karo ya mtoto kuenda shule, ulifutwa kazi. Bwana asifiwe. Ulifanya nini? Ulifutwa kazi, na hizi ndizo pesa pekee ulizopewa za kujisitiri mpaka pale utakapopata kazi nyingine au kujianzishia biashara. Na sasa imefika wakati wa mtoto kuenda shule, mtoto anafungua shule kesho, alafu nakutana na huyu jamaa ambaye ni wa taifa lingine, nimesema Muhindi, alafu anakuambia mama, kwanza mimi naomba nipate mahali pa kupumzika na ni mjane, wewe ni mwanamke, yeye ni nani? Ni mwanaume. Praise the name of Jesus. Nikiisha pumzika, naomba pesa zozote ambazo uko nazo unipe. Alafu najieleza, utamwambia wajua, mimi hata sina pesa, sijui tutaishi vipi maana hamna kazi na nililipwa mshahara wa mwisho, ndio sasa nataka unilipie mtoto karo, alafu sijui nyumba nitalipa vipi kama labda huna kwako.
Sijui nyumba nitalipa vipi na nitaishi vipi. Alafu anakuambia Bwana amesema. Praise the name of Jesus. Kwanza si Mkenya, pili ni mgeni kwako, tatu wewe ni mama na yeye ni mwanaume na anaomba kuishi kwako. Praise the name of Jesus. Ni hesabu gani mwanadamu wa kawaida anafaa kupiga? Hesabu ya kwanza ni kwamba hawa wachungaji wa siku hizi tunazijua habari zao. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunawajua habari zao. Tumeona watu wakilia sana, wameuza mashamba yao, wametumia mali yao, wakiambiwa Bwana amesema. Na sisi hata hapa Kenya tuna mfano mzuri sana, hatujasahau mambo ya Shakahola. Praise the name of Jesus. Jambo la pili, huyu mngwana ananieleza mtoto akose kuenda shule, eti Mungu amesema zile pesa pekee ninazo za karo ya watoto na shule zinafunguka kesho, nimpe zote, alafu Bwana ataleta zingine. Kama mtu mwenye akili razini nitajiuliza maswali gani? Huyo Mungu ambaye anaweza kujumlisha pesa nikimpa, mbona hajampa yeye moja kwa moja na ni mtumishi wake? Praise the name of Jesus. Those are logical questions of a rational person. Si huyo Mungu ambaye angeweza kuongeza hizo fedha ambazo anasema nimpe hazitaisha, angemtengenezea yeye. Si ni Mungu wake zaidi walivyo Mungu wangu? Mimi si Muisraeli, mimi ni Msidoni. Huko India amekosa Wahindi wenzake wa Mungu wa kuwatengenezea pesa ampe. Jambo la tatu, mimi nina mtoto hapa wa kiume na mimi ni mwanamke, na inajulikana mme wangu aliaga. Mwanaume akionekana anaishi kwangu, simnimalizie hapo pengine, eh? Bwana asifiwe. Itasemekana nimeridhiwa, lakini licha ya hayo maswali yote ya kibinadamu, mwenye akili timamu, pana hali ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Let me tell you this, a carnal man cannot seek and serve God because God is not logical. Mnanipata wapendwa? Mwanadamu wa akili timamu wa kutaka vitu viunganike kwa hesabu ya mwanadamu hawezi kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Praise the name of Jesus. Kuanzia jamii ya Tabitha ambayo ndio hadithi inayotuongoza mwaka mzima. Kawaida ya mtu akifa, mwili ukiandaliwa vile uliandaliwa, hauwekwi orofani na mtumishi wa Mungu kutumaniwa aje. Anapelekwa wapi? Anapelekwa wapi? Makafani. Na ratiba ya mazishi inaanza kupangwa. Watu fulani ambao akili zao hazifanyi vizuri waliandaa mwili wakaweka orofani, na badala ya kuzika wakatumania nani? Mtumishi wa Mungu. Na mambo ambayo si ya akili timamu yakafanyika. Wakainua vile vitu ambavyo walileta kama ithibati mbele ya Mungu ya kazi ya Dorkasi, na alifufuka. Pana mtu mwingine ambaye akili zake si nzuri, amebaki na chakula cha mwisho, amekujiwa na mgeni asiyemjua, anaambiwa mambo yasiyomithilika kwa lugha ya mwanadamu. But it needed spiritual eyes. Ilihitaji macho ya kiroho. Eliya mwenyewe kwanza kuamini Mungu. Acha nikuulize, kama kuna njaa sasa au kuna hali ngumu ya uchumi Kenya, na Mungu anakuambia toka kwa nyumba yako hii nzuri, hali hapa kutakuwa na maandamano, nyumba zitachomwa. Acha biashara yako hii nzuri inakupa pesa kila siku, achana na shughuli zako Kitengela, unatarajia akuambie uende wapi? Anakuambia uende. Praise the name of Jesus. Kuna hali ngumu ya ugumu. Mahali kuna maximum security ni Lavington, dada yetu ametuambia. Mahali kuna watu tajiri wanaweza kukulisha na familia yako ni mahali kama wapi? Lavington. Alafu Mungu anakuambia nenda Mukuru kwa Reuben, nenda Mukuru kwa Njenga, nimeandaa mama. Alafu Mungu anaharibu zaidi, anasema mama, mama. Alafu ukifika pale kuharibu mambo, huyu umeambiwa atakulisha mpaka mvua irudi, anakuambia kuna chakula kiasi gani? Praise the name of Jesus. He is called the illogical God. Huyu ambaye umetumwa kwake si tu mjane, anakuambia kile kimebaki hapo, achana na mambo ya Mungu wako wa miaka 3.5.
Ni kimoja, na hata hakitutoshi mimi na mtoto na wewe, kinatutosha tu mimi na mtoto wangu tufe. And I want to tell you this, servants of God. Wakati mwingi yule Mungu ambaye tunamtafuta, na ndio sababu watu wengi wanashindwa kutembea na Mungu, ni Mungu ambaye hali zake na njia zake si za kuangaliwa kwa akili na macho. It's never the case. Ni vipi kile kidogo umebakisha ndiye anakuambia toa? Ni vipi kule anakutuma utalishwa miaka 3.5 ni kwa mjane ambaye hana chochote? Ni vipi mtu ameaga na badala ya kuzikwa anawekwa mahali mtumishi wa Mungu anaitwa? Kama wengi wetu tungekuwa Eliya, tungesikia hiyo hadithi ya huyo mama, alafu tuende kwanza mahali pa maombi, tumuulize Mungu, huku ni wapi umenituma? Kwa matajiri wote wa dunia uliona kwa mjane? Kwa matajiri wote ni mama ambaye amebaki na chakula cha mwisho. Na hata Eliya pia angejiuliza, na sasa mimi ni nabii na mtumishi wa Mungu, nikionekana natoka kwa boma la mama ambaye hana mzee, kuna mtu ataniamini tena kama mtumishi wa Mungu? Na nionekane hapo leo na kesho na kesho kutwa, ni nani nitaenda kuhubiria injili ya kubali niliacha mke wangu Israeli na ninaishi na mwanamke mwingine huku? Praise the name of Jesus. We serve a God whose ways are not logical, are not rational. And we need to operate at a certain wavelength to walk with him. Na ndio sababu inakubidi mtoto wa Mungu uwe ni mtu wa kiroho kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mtu wa kiroho kila mara. Maana vitu vingi ambavyo Mungu anatuambia tufanye si vitu ambavyo vinaonekana kwa vya maana akilini. Ni vitu ambavyo ukiangalia mara nyingi utajiuliza inawezekanaje. Kuna ndugu mmoja na tuliomba naye kwa muda wa kama miezi 2. Na nikamwambia sasa Mungu anaenda kufanya jambo. Mambo yanaenda kubadilika kwa njia ambayo hutarajii. Na unajua kuliharibika, kazi ikaisha, mke, biashara kukaharibika. Akaniambia, "Pastor, afadhali vile niliwahi kuambia hiyo hadithi hapa, afadhali vile hatukuwa tunaomba. Maana tangu tuanze kuomba ndio mambo yamekuwa mabaya zaidi." It's not one, it's not two cases I've handled. It looks like it's gotten worse. Na unashangaa namtafuta Mungu kwa nini? Juhudi zangu kujitolea kumtumikia, wasaa wangu, kufunga kwangu, kukesha kwangu, kusoma kwangu neno, kukataa kwangu, kuna faida gani? I want to tell you there is benefit. Ukitoka mahali pale huko pa maswali ya akilini, uende mahali pa rohoni, kuna jambo utaona. Eliya alihitaji macho ya kiroho kukubali kuenda kwa mjane. Naye mjane alihitaji macho ya kiroho kujua huyu mtumishi ni wa Mungu na kile anasema ni cha kweli. Faith is the substance of things not seen and the evidence of things hoped for. That's Hebrews 11:1. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana na ushahidi wa mambo yasiyogusika. That's what faith is. If you are going to be operating at the level of carnality, utakuwa na maswali mengi na utaona Mungu kuwa muongo. Maana Eliya angerudi, Mungu angeonekana kuwa muongo. Yule mama Mzarefethi angekosa kuamini na akose kumkaribisha Eliya na kufanya vile alisema, Mungu angeonekana kuwa muongo. Mapenzi ya Mungu hayangetimia. Lakini Mungu hakuwa anasema uongo. He meant what he was saying. But he needed to work with people that operate at the level of faith. Na sisi wapendwa, wajua nakuwa na watu kwa ofisi mara nyingi tukizungumza na namwambia kuna hili na hili ulistahili kufanya, nakwambia nani kweli? Nimehisi hivyo muda mrefu sana. Nimetaka kufanya hivyo muda na sijui nini kinanishikilia. God was speaking to them but they didn't understand the language of the spirit. Nami nakuombea. Praise the name of Jesus. Labda yale mambo Mungu anaweka kwa roho yako ndiyo mambo yatakayokufungua. Yule mama asingetii. Yule mama angalimhukumu Eliya. Yule mama angalijiuliza maswali ya kawaida ya mwanadamu, angepoteza muujiza wake na angekufa tu vile wengine. Maana Waisraeli wengi walikufa njaa na wale majirani wa Israeli. Naye nabii pia asingetii neno la Mungu, angeangalia yule mjane kwa macho. Kwa sababu ya jina lake la mtumishi wa Mungu, hangekubali kukaa na mama mjane, jina lake liharibike. Angeangalia kwa macho, angesema hapana, heri kweli kwetu kule kuna njaa, ningevumilia Israeli. Huyu mama hana chochote, Mungu ananituma huku akiwazia nini?
Sometimes the places God will send us, sometimes the people God will use to turn around our lives don't look like it. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kama Naaman wa kuangalia Elisha na kusema mimi nilidhani atatoka kwa nyumba, aniwekelee mikono, anene jambo nipone, we will not receive our miracles. And a lot of times, a lot of what God asks us to do don't make sense humanly speaking. Tunapatana wapendwa? Mimi naomba Mungu akuongoze. Mungu akikwambia fanya jambo, unajua mpaka sasa kwa Biblia hatujawahi ambiwa Abrahamu aliambia Sara mambo ya kuenda kutoa mtoto mlimani. Na nafikiria alimficha kwa mambo ya kwa hali inayoeleweka. Angalimwambia Mungu Sara, huyu mtoto ambaye tulingoja kwa miaka 100 na wewe 99, Mungu amesema niende nimtoe mlimani. Sidhani Sara angekubaliana naye. Alitoka tu na mtoto na kuni na moto. Na kule mbele Mungu alifanya vile alifanya. I pray that mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu wa kufanya mambo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa wa kufanya mambo kwa imani. Kama Mungu ameweka mzigo ndani yako akakwambia, ndugu, umetamani gari kwa muda mrefu, approach such a man who sells cars, umwambie unataka gari hata kama una 10,000 kwa mfuko, nenda. Bwana asifiwe. Mwambie mimi nataka gari na nina nini? Nina 10,000. Kama unataka shamba vile vile. Kama unataka uponyaji na Mungu amekuambia fanya jambo, don't think twice about it. Believe God and act. Maana Mungu is not a God of common sense, but the ways of God are not logical. Tunapatana? Njia za Mungu si nini? Si za akili za wanadamu. Ni mtu wa imani, na tunaambiwa imani ni nini? Yule mama angekosa muujiza, Elia angekosa muujiza, kama angeulizana maswali ya kibinadamu. Jambo la pili katika kumtumikia Mungu tunajifunza hapa ni kwamba Mungu hawaachi wanawe bila msaada. Praise the name of Jesus. God does not betray his faithful. Warumi 10:11 inasema wawekao tumaini lao katika Bwana hawataaibika. Those who put their trust in the Lord will not be put to shame. Wajua, hebu fikiria wewe. Taifa limeasi, Mungu amekutuma kwa mfalme, mtangazie kutakuwa na njaa miaka 3.5 na mvua haitakuja tena hadi kwa kinywa changu mimi mtumishi wa Mungu nije nitangaze panakuja mvua. Alafu mfalme anasikia yule jamaa ambaye alitangaza hapana mvua hadi kwa kinywa chake ndio mvua irudi, amekufa kwa njaa. Bwana asifiwe. Amekufa. Ingekuwa ni fahari ama aibu? Ingekuwa ni fahari ama aibu? Aibu. And I want to assure you that the things you do for God this year will not put you to shame in Jesus' name. Kwamba watu hawataulizana na yule Mungu anayemtumikia yuko wapi? Wajua njaa imefika, Israeli nzima inakufa. Huyu jamaa analetewa nyama kwa mkate kama chakula, na analetewa vitu hivyo kwa kunguru mla nyama. Kwa kunguru mla nyama. Imagine God shutting the mouth of this bird to ensure it brings you food. Vile tu alifanya na midomo ya simba wakakosa kumla Danieli kama kitoweo, amefanya tena. Huyu mnyama akawa analeta, na Mungu anaangalia, anaona sasa nitazidisha ghadhabu, njaa itazidi, hata huu mto utakauka Kidroni. Then he rolls out the next plan for his children. That's our God. Na wakati mwingine tunaangalia, labda angekuwa anauliza Mungu, sasa hii njaa imefika na ni mimi nimetangaza, na umesema mvua haitarudi tena ila kwa kinywa changu, nitakuwa wapi na nitakuwa nimekufa? But God does not dry up the brook before rolling out the next phase in the plan. Si ujue tu Mungu anakupangia mema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupangia mema. Labda uko kwa huo msimu wa njaa na unajiuliza kunguru asipokuja. Wajua wanadamu tunapenda kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Angefurahia wakati yuko kwake, mke anamwambia sasa usijali, the pantry is full with food, Tumefanya shopping ya kutosha, jikoni imejaa chakula, karo za watoto ziko kwa benki. Lakini sasa kwanza Mungu anamtoa mahali pa comfort zone, hayuko kwake, ametoroka maana mfalme anamtafuta kumuua pamoja na malkia Ahab. Amemficha mahali kwa msitu. Tayari mambo yameharibika, maisha yake yako hatarini na anakula kwa kumtegemea ndege. Maswali ya kawaida ya wanadamu ni nini? Leo kunguru akikosa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kiangazi kinazidi, je, mto ukikauka? I want to tell you, God has your next plan in mind. Praise the name of Jesus. Mungu ana mpangilio wako ujao na hautaaibika. Sio Mungu wa kutuaibisha. Maandiko yanatuambia mipango yake juu ya maisha yetu ni mipango mizuri ya kutupa kesho bora na tumaini, wala si ya uharibifu. Are you in a situation that feels like your last phase? Maybe that's the time to see God better. Kama unahisi labda uko mahali ambapo mto unakauka na kunguru anaweza kosa kuja, nataka nikuambie Mungu ana mpango wako ufuatiliao. Wawekao tumaini lao katika Bwana hawataibika. Warumi 10:11. Na mimi nataka kukutangazia mwaka huu hautaharibika. The third lesson that I want us to learn from this is this, kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Haya yote yanafanyika yalikuwa kwa mipango ya Mungu, hakuna ajali. Wajua, Mungu anatumia vile vitu ambavyo havidhaniki vinaweza kutumika. Kulikuwa na majira ya Mungu kutembea na Israeli wakaasi. Wanapoasi, Mungu ameleta majira ya njaa, anamlisha Eliya kupitia kunguru na maji ya mto. Baada ya hapo, Mungu amempeleka kwa mjane asiyeonekana na msaada yoyote, anaweza kumfaa kwa lolote. Anakaa pale miaka 3.5. Baada ya hapo, anarejea nyumbani na kuna mvua. Njaa haikudumu milele. Kukaa Zarefethi hakukudumu milele. Kukaa kando ya mto hakukudumu milele. Na dhambi za Israeli hazikudumu milele. Praise the name of Jesus. Ecclesiastes 3:1 tells us that he's a God of times and seasons. And he says, for every season he has a purpose. Tusomewe tu. Mhubiri 3:1. Kile nitasisitiza ni what lessons does God want you to learn from your season? Tunapatana wapendwa? Ni nini Mungu anataka ujifunze kwa huo msimu wa maisha yako wa sasa?
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Bwana asifiwe. Kuna kusudi kwa hayo majira na kwa hizo nyakati. Hata hali ya uchumi kukua vile iko, God has a purpose. Kukuwa na viongozi ambao tunao sasa, Mungu ana kusudi. Kukuwa na ugumu wa kiuchumi na maisha mengine, taifa la Kenya, Mungu ana kusudi. La muhimu ni Mungu anataka tujifunze nini? Wajua Mungu alikuwa anamkuza Eliya kwa wakati huo, pia akikuza taifa la Israeli, akiwaambia mimi sipendi dhambi, hata kama ninyi ni taifa langu, mkinikosea nitawaadhibu. Na walipoendelea aliwatuma utumwani, aliwatuma utumwani. Huyu Eliya anakuzwa baada ya kutangaza hakuna mvua. Wajua Eliya mfalme alitaka kumuua. Mungu anajaribu kumfunza, nina uwezo wa kukuficha na unaweza kutumia chochote, hata ndege anaweza kukuletea chakula, naweza kukunywesha kwa mto, na ninaweza kukulisha kwa mkono wa mjane ambaye anaonekana hana nguvu zozote. He was learning the things that God wanted him to learn. Na hata baada ya mvua kuja, aliua manabii wa uongo 450 wa Baali na Ashera. Ahab mke wa mfalme akamwambia nitakuangamiza. Eliya akatoroka. Alipotorokea Mungu akamwambia unafanya nini hapa? Rudi, kazi yako haijaisha. Akamwambia Mungu, afadhali nife. Utajisomea hadithi hiyo up to 19, chapter 19. Akarudi Israeli, Mungu akamwambia kabla ya kuenda hicho kifo unaomba, utanifanyia jambo moja, utanitilia wakfu watu watatu. Mfalme wa Syria utamtia mafuta Ahab abadilishe nafasi ya badala ya Ahab Jehu, na badala yako kuna mtu mmoja ambaye nitataka anifanyie kazi kwa niaba yako, anaitwa Elisha. Kwa hivyo Eliya Alikuwa amebeba nini? Upako wa watu watatu. Praise the name of Jesus. Alikuwa amebeba upako wa watu watatu. Wajua yeye alikuwa ameomba Mungu nini? Kifo. Kitu ya kwanza, Mungu hakumuua wakati huo. Cha pili, kule alikuwa ametorokea, Mungu alimrejesha hapa ambapo anaona ni pashida. Alimwambia ameua wafalme, ameua manabii wote, ni mimi tu nimebaki. Mungu akamwambia si wewe tu, nina watu 7,000 kwa huu mji hawajainamia miungu. Na utarudi kule kule ambako umetoroka ukisema kuna shida. Na kufa hufi sasa. Alikaa miaka mingine 4 na nusu kabla ya kufa. Na Mungu akamwambia aende akateue hao watu watatu. Marafiki zangu, Mungu ni Mungu wa majira na misimu, na ana kusudi na kila majira na kila msimu wa maisha yako. Wakati Eliya aliona anafaa kufa, Mungu hakukubaliana naye. Wakati aliona njia kutoka duniani ni kifo cha kaburini, Mungu hakumpa kaburi. I want to tell you this, child of God. Magumu ambayo tunapitia ndiyo shule wakati mwingi ambao Mungu anatutumia kutukuza tufanye kile anataka tufanye. Lakini we don't want those schools. Hatupendi hizo shule za Mungu maana ni ngumu na ni chungu. Labda uko kwa majira ya kutoroka kama Eliya, mfalme anakuwinda na Mungu anakuambia rudi pale. Umeomba, umelia, umesema Mungu niondoe, na anasema keti tu hapo. Kule umetoroka na kurudisha. If you fail the exams of God by refusing the heavenly seasons, you will not become what God wants you to become. Na hata ukifanyika utaanguka haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanyika kile Mungu anataka ufanyike kwa kutopitia majira ya Mungu, utaanguka kwa haraka sana. Mungu anaruhusu. Eliya alikuwa amebeba watu watatu ndani yake. The capacity will not be filled out by one man. It needed three. Lakini hao watu watatu ndani yake, huo uwezo kujengeka haukuwa rahisi. Akitoroka Mungu anamwambia rudi tu pale. Na wengine wetu tuko hivyo. Unalia about boss, unaomba transfer itokee, unaombea boss Mungu ampige transfer, unaomba miaka 5 inaisha, badala ya kukua transferred anakuwa promoted na anaachwa hapo. Maana kuna kile Mungu anataka ujifunze. Unaomba Mungu mambo makubwa, anakuweka kwa shule ya moto, lakini maandiko yanasema ana kusudi. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sina kuombea upite mitihani yako. Sina kuombea ushinde hayo majira ambayo uko ndani. Sasa kama unashindwa na mtu mmoja, wajua Mungu aliuliza Eliya, ukishindwa mbio za nchi tambarare, utawezaje mbio za misitu? Ukishindwa mbio za miguu, utawezaje mbio za farasi? Ndivyo alivyomuuliza Eliya. Na mimi nakuombea utashindwa na mbio zako. There is a season, there is a reason for every season in your life. Sometimes the best of people are formed from the worst of situations. Unapitia hali mpaka unaangalia unasema, ha, kama niliweza ile, hii haitanishinda. Wajua wakati mfalme Sauli anamhurumia Daudi, anamwangalia, anasema nawe ni mtoto mdogo tu. Huyu unaenda kupigana naye ni jemedari wa vita, amepigana na majeshi makuu, utaweza? Daudi alimwambia nini? Nilipokuwa nyikani na kondoo za baba yangu, simba na dubu waliwavamia, na nilipoenda kuokoa kondoo wa baba yangu, wale simba na dubu walinigeukia na nikawararua. Mungu aliyenipa simba na dubu atanipa hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa. That's what God is forming in you. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo hali Mungu anatengeneza ndani yako. Ndio ukiona hali kubwa imeinuka unasema, kama niliweza wakati ule, hata huu wakati ili halitanishinda. Kama nilipona ule ugonjwa, haya mafua tu hayatanitatiza. Praise the name of Jesus. There is a reason for every season. May you discover the purpose of God for that season and learn your lessons. Tumesema kitu cha kwanza, unahitaji nini kumtumikia Mungu? Tunahitaji nini kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Tunahitaji macho ya kiroho, macho ya imani. Ya pili, ili kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ha? Yes, Mungu wetu ni mwaminifu hata acha tuaibike. Kama mto unakauka na kunguru haleti tena mkate, ameandaa Sidoni mahali pa kuokolewa kwako. Na jambo la tatu ni Mungu wa majira. Si kila majira magumu yameletwa na shetani. Wakati mwingine Mungu anaruhusu ili akuandae kwa kile ambacho amekuandalia maishani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Nataka tusome hadithi moja katika Mathayo 14, 13 hadi 21. Matthew chapter 14 from verses 13 to 21. Tasoma kwa Kiswahili alafu nitasaidiwa kusoma kwa Kiingereza. Maandiko yanasema hivi: naye Yesu aliposikia hayo, amepata habari za Yohane Mbatizaji kuuliwa na Herode, ndiyo hayo. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kuenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitua ile mikate mitano na wale samaki wawili. Akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto.
Now, when Jesus heard this, he withdrew from there in a boat to a lonely place apart. But when the crowds heard it, they followed him on foot from the towns. And he went ashore. He saw a great throng, and he had compassion on them and healed their sick. When it was evening, the disciples came to him and said, "This is a lonely place, and the day is now over. Send the crowds away to go into the villages and buy food for themselves." Jesus said, "They need not go away. You give them something to eat." They said to him, "We have only 5 loaves here and 2 fish." And he said, "Bring them here to me." Then he ordered the crowds to sit down on the grass, and taking the 5 loaves and the 2 fish, he looked up to heaven and blessed and broke and gave the loaves to the disciples. And the disciples gave them to the crowds. And they all ate and were satisfied. And they took up 12 baskets full of the broken pieces left over. And those who ate were about 5,000 men, besides women and children.
Asante. Tuna mfano mwingine wa Mungu kuwalisha wanadamu jinsi amemlisha Eliya katika hali ambazo si za kawaida kwa akili za mwanadamu. Kinachonifurahisha ni Yesu akiwaambia, ninyi wapeni watu chakula. Of course Jesus knew the apostles had no capacity to produce food or to multiply food for that matter. Lakini anawaambia fanyeni nini? Fanyeni nini? Kuna kitu alikuwa anajenga ndani yao, kutotembea kwa mwili. The same thing God was doing with Elijah. Hakutaka atembee kwa mwili, alitaka aamini. Alitaka yeye ajue ni Mungu anaweza kutumia samaki na mto, anaweza kumtuma kwa mjane asiye na hali na bado akalishika. Hiyo hiyo imani ndio Yesu anaifanya ndani ya mitume wake. Anakaa na wao mpaka jioni, umati ni mkubwa na ni jangwani. Jioni ikifika, Watamwambia achilia watu waende wanunue vyakula, maana hapa pana ukiwa, pana wamama wanafaa kupikia nyumba zao, watu wanahitaji kuangalia shughuli za familia zao, maana jioni watapata maduka yamefungwa. Yesu anawaambia nini? Wapeni ninyi. Sometimes God is stretching you. Tunapatana wapendwa? Mungu anaipanua imani yako. Mungu hataki utembee tu kimwili, anataka uone vitu ambavyo haviwezekani ikiwa ndani yake vinawezekana. Faith is the substance of things not seen, the evidence of things hoped for. Hiyo ndiyo imani. Chakula ambapo hakiko kitatotea hata kama tuko nyikani na masaa yameenda. Hivyo ndivyo anawaambia mitume kwamba mkinitafuta na kunitumikia mimi, chochote chawezekana. Mnahitaji tu kuniamini. Na wajua anamwambia pana mikate, samaki wawili na mikate mitano, na anawaambia waketisheni watu chini. Najua mitume walikuwa wanajiuliza, huyu jamaa leo ana nini? Kwani huu umati wote na hiki chakula kidogo, si anataka kutuaibisha? Mungu aliacha wakaibika. No. Imagine ukiwa unatembea kwa umati wa zaidi ya watu 5,000, unawaketisha chini, alafu waone kile unawapa ni samaki wawili na mikate mitano, but they were never put to shame. Naye Mungu nimesema he always has the next plan in mind. Maandiko anasema hata Yesu akiwaambia hivyo, akilini mwake alikuwa anajua kile atafanya. Kwa hivyo Mungu akiacha upitie yale unapitia, akilini mwake anajua kile atafanya. Anajua kuna mama Mzafarethi ana chakula kitakulisha, hata kama ionekani kana kwamba kutatokea kitu pale. Palivyokuwa tu na chakula cha mwisho kidogo kwa yule mama mjane, ndivyo hivyo pia hapa palikuwa na chakula tu kidogo cha kijana mmoja kumsaidia yeye na labda wachache ambao walikuwa nao. God brought out food for 5,000 people. Vile alifanya kule chakula cha mwisho kikawa ni chakula cha miaka 3.5, hiki kidogo kimekuwa chakula cha zaidi ya watu 5,000. Tunaambiwa kando ya watoto na wamama. Anawaambia walisheni ni sawa na kumwambia Eliya, rudi kule umetoka. Umetorokea mauti, naye Mungu anakuambia rudi pale pale. Hawa wanamwambia acheni waende, masaa yameisha, maduka yatafungwa, huku ni jangwa, wana njaa. Yesu anawaambia hapa hapa jangwani, hawaambii sawa, wacha wakaondoka, wafanye nini? Waketi chini. Like something came out of going back, here too something has come out of sitting down. Siwe mtu wa imani na ujue ni majira gani. God was building something in the apostles. Baadaye alilisha tena watu 4,000. Baadaye anawaambia jichungeni na chachu ya Mafarisayo. Wanaanza kuulizana, hatujanunua mikate. Anawaambia nyinyi, kwani hamjatoka mahali pa mwili mkaenda rohoni? Nilipowatuma, nilipotengeneza chakula kiliwalisha watu 5,000, palibaki na mabaki kiasi gani? Wakamwambia kulibaki na chakula kiasi cha kujaa vikapu 12. Nilipowalisha 4,000, je, kulibaki vikapu 7,000? Saba, si 7,000, saba. Akawaambia mpaka sasa hamjajua sizungumzii mkate. Wakajua anazungumzia mafundisho ya Mafarisayo. And some of us are refusing to learn from our seasons. Bwana asifiwe. Wengine wetu tunakataa kujifunza. Mungu anakuweka bila rent, anafanya miujiza. Anafikiria sasa umejifunza. Bado tu next time unaanza kufikiria nitatoa wapi rent. You've learned nothing. Mungu anarudia tena. Anakuweka bila school fees, dakika ya mwisho anafungua school fees. Anafikiria umejifunza. Next time tena unaanza kufikiria nini? Unaanza kufikiria nini? School, umekataa kujifunza. Nilikuwa namuuliza mzazi mwingine, huyu mtoto wako unalia karo, unasema umeshindwa usingizi, yako darasa gani? Ananiambia ako darasa la 6, grade 6. Mbia oh. Amekuwa shule akisoma miaka ngapi? Sema miaka 7. Hiyo wakati yote umekuwa na stable job? Hapana. Ni hiyo tu Mungu ametumia ndio. Sasa what makes you think this time round Mungu hatatumia ama atumie njia nyingine? Nataka ujifunze kitu kutokana na hali yako, mwana wa Mungu. Miujiza miwili ya kuzalisha chakula Yesu alifanya, baadaye anawauliza hamkujifunza? Hivyo hivyo Eliya, kutoka hatua baada ya hatua. Na kuombea hautafeli mitihani ya kiroho. Na kuombea kwa kumtafuta na kumtumikia Mungu utakuwa mtu wa imani. Na ninakuombea pia majira ya maisha yako Mungu atayatumia kukukuza na utamkubalia kukukuza.
Ukijua kwamba ukiwa na Mungu ukimtumikia hautaaibika, maana ni Mungu wa mipango. Anawambia ketisheni watu chini, akijua kile atafanya. Anamwambia Eliya kumekauka mto kijito na kunguru haleti mkate, akijua kile amepanga. Na wewe pia jua kile unapitia sasa, God has the next phase of your life. Ameipanga na ni nzuri, si ya kutuaibisha, ni ya kutupa tumaini. Shall we stand on our feet?